God have mercy upon us.
Wewe. Nini unafanya hapa? Na mbona huyuko shule? Wewe upendi shule wewe, si ndio?
Kwani nimetoka wapi sai?
Kwa nini umetokea mapema?
Shida ni kutoka shule mapema ama ni kutopenda shule?
Wenzako wanatokea saa 9. Wewe unatokea saa 6.
Kwa nini hao wanatokea saa 9 na mimi natokea saa 6?
Saa 9 ndio masaa ya watoto kutoka shule pamoja na walimu wao.
Jana mwalimu aliondoka saa 2 venye tu aliingia.
Maybe alikuwa na tatizo.
Pia mimi niko na tatizo.
Ndio tatizo gani?
Hiyo hiyo tu mwalimu alikuwa nayo.
Wewe ni kondoo tu, ndio kwa maana unakaa nyuma kwa darasa.
Kwa hivyo unasema mimi sina akili.
Hauna akili. Watu wote wanakaa nyuma ya darasa, wote wanaga akili.
Uliza shuleni kama sina akili. Kwa hivyo vile mimi na wewe tunakaanga nyuma kwa kanisa,
Wewe unataka kumaanisha nini? Mimi sina akili?
maneno yako umesema tu wenye wanapenda kuketi nyuma hawana akili.
E dey smoke igbo.
Wewe ni kondoo tu.
Kondoo huongea na kondoo, mbuzi huongea na mbuzi.
Okay.
Jesus.
Okay.
E dey smoke igbo.
We mzee, nimekuambia lazima uhame hii nyumba.
Sawa, nitahama, lakini unataka niende wapi?
Enda mahali penye unaenda.
Mimi hapa ndio najua.
Wewe enda penye unaenda. Nimekuambia uhame hii nyumba.
Siwezi enda, sitoki hapa.
Nimekuambia utoke. Nimekuambia utoke na hizo.
Sasa wewe unataka niende wapi?
Mahali penye unaenda. Yaani uone utazeekea huku, ulikuja huku lini?
Wakati nimaliza form 4.
Hey. Sasa uko na miaka ngapi?
61.
Nimekuambia uhame hii nyumba. Uhame hii nyumba. Hama hii nyumba.
Wachana vitu zangu wewe.
Huwezi kufikisha menopause kwa hizi nyumba.
Okay.
E dey smoke igbo.
Hauna bibi na huna pesa. Hauna kitu. Umefanya nyumba yangu ikae bado hajua hizi vitu zako.
Caretaker. Caretaker.
We, nini unaniangalia kama mtu mwenye amekula chapati za juzi? Wapi rent?
Tunalipwa Saturday.
Rent ulipe leo.
Sasa nitalipa, sina pesa leo.
Wewe ni mtu mzee, viatu ni chafu. Unadhani utapata pesa aje na uchafu?
Sasa kazi ya mjengo utaanza aje ukiwa msafi?
Yeye ni usu. Lipa rent.
Sina kuambia na kulipa Saturday.
Haya, uko na kiburi?
Hapana, usikue hivyo. Tufanye hivi, wacha tu nikae leo. Si kesho ni Friday. Saturday ndio nakupea pesa yako.
Nikikuja jioni nataka nipate pesa.
Na nikikosa mtu wa kunikopesha nitafanya nini?
Hiyo ni usu.
Sasa niende wapi?
Uende mahali penye unaenda.
Sawa tu nitakutafutia jioni.
Na bidhaa unahama lini?
Kwani nilikuwa nihame?
Ulisoma sheria za hii ploti?
Si ilikuwa kitambo, mimi sikumbuki.
Haufai kufikisha miaka 50 kwa hii nyumba.
Niende wapi?
Ukifikisha unaenda. Uende pahali penye unaenda.
Hizo sheria zitabadilishwa.
Wakati wazee wa rika yako wako na magari, wako na mashamba, na wetu hapa kazi yako ni kulalalala.
Sasa nalala aje saa hii naenda kazi? Na wewe ndio unanizuia hapa kwenda kazi saa hii. Tuache niende nikakutafutia pesa.
Caretaker. Hebu kuja kidogo hapa kuna shida.
Wewe na wewe nataka hizo pesa.
Sawa. Tuonane jioni.
Sawa.
Toite. Toite.
Wewe gonga gonga pole pole, unataka kunibomolea mansion?
Hujaamka? Oh. Uko aje? Hey, mansion tena.
Mimi niko njaa bana. Uko aje?
Kuja? Sifanye hivi.
Nakwambia hii plot inakaaga aje?
Wachana plot kwanza.
Unajua mimi naona kama unataka aje?
Nataka kwanza unisaidie hapa. Fanya hivi. Kuna. Fanya hivi. Unaweza pigia bibi yako simu kuja nipikie leo.
Kuna maploti leo hujakunywa dawa?
Ah, sikunyangi chochote.
Uko na shida, unaniombaje bibi yangu?
Tuachane na hiyo. Ulikuwa unasema aje juu?
Acha mambo. Mimi nakwambia mimi niko na stress sana.
Ya nini?
Mimi naona si make it in life juu nimeinherit maskini hii plot. Mimi nataka kuhama huku. Mimi hii plot inabo sana. Plot unakaa hapa. Juzi kulinyesha nikapata sufuria zangu zimejaa maji zote.
Hiyo ni faida. Huku utanunua maji. Uko sawa?
Maploti wewe uko na mchezo bana.
Uko sawa.
Iko sawa aje? Mimi nyumba yote ukiangalia mpaka mattress yangu yote ilikuwa imejaa maji.
Uzuri kajua kana wakawaka.
Kiateka kazi yake ni kuzunguka zunguka tu, kuna makifuli na mafunguo zenye hata zi make sense.
Huyo mtu kwanza ananikasirisha, nasikia kichwa yangu.
Nyumba imekaa, ukilala huku ndani, aya mchana sijui kuna joto, ukiwa umelala usiku kumejaa baridi. Yaani huwezi jua nyumba za nyumba. Hii ploti inakuwa na ujinga sana.
Sasa hiyo ndio shida sasa, ama tuhame.
Mimi hata naweza taka nihame sana hii ploti. Hii ploti ni maskini.
Angalia sasa vile kunakaa huku. Hawezi tengeneza.
Tukikuja hawezi tengeneza.
Basi wewe pange maandamano basi.
Yeye kazi yake ni hizi kazi yake zinakaa kisi yake, tunafaa tuandamane.
Tupange maandamano. Basi.
Alafu hakuna venye tunaweza lipa nyumba 3,000. Nyumba tulikuja kuzikuwa mpya ni 3,000.
Saa hizi zimezeeka.
Saa hizi zimezeeka bado tunalipa aje 3,000.
Basi bei ianguke.
Kuna venye kunakaa vibaya. Mimi hata huo kiateka kwa tunafaa tuandamane.
Tunapanga lini?
Nataka niongee na Baba Njoroge pale, niongee na Wakavindu na Yasmin pale.
Najua wewe unajuanga kupanga maneno.
Tuandamane wote.
Fanya hivi.
Lakini lazima tuhame. Lazima tuhame. Hakuna venye mimi na kwanza naweza kaa kwa hii ploti.
Kuna haja ya kuhama. Unajua mimi sijawahi kaa nyumba nyingine.
Nyumba hata huwezi hata kamutu.
Hapa ndio najua mimi. Sasa hiyo
Bana wewe lazima tuhame hii ploti.
mimi sihami.
Hiyo kiateka kwanza hata
Ile kitu tutafanya ni kuandamana watu wapunguzie bei.
hatuwezi punguza bei.
Tapunguza.
Huyo kiateka hawezi punguza bei.
Tukubali kuandamana.
Kiateka unajua hakuna kitu ako nacho chake, huwezi punguza bei.
Na hiyo maneno tulikuwa tunasema umesemaje?
Hakuna wapi. Kazi yake ni kukaa kwa ka ploti pale.
Wewe.
So nilikuwa nakwambia hiyo shamba ulikuwa unasema aje?
Kuna kitu nimesahau, kupunguza volume ya mdomo.
Pambana.
Hiyo shamba yako imezeeka sana.
Ngojeni hapa nikuje, nigojeni.
Wewe
Hatuna shida caretaker.
Nigojeni. Nimesema mnigoje hapo.
si wewe ulikuwa unaongea na nguvu na nakwambia mdomo wako kidogo.
Unajua na wewe siku shida sikuwe hivyo.
Sasa wacha akuje mfanye kesi na yeye, mimi niingie kwangu. Mtafanya kesi na yeye.
Ngoja, hata wewe ulikuwa unaongea, acha akuje.
Sasa wacha mimi nimesema nini? Mimi hata nimesema kitu yote.
Acha akuje. Ngoja.
Wewe si wewe ulikuwa unaongea?
Kwanza wewe ndio umesema tuandamane.
Nani amesema muandamane?
Wewe.
Wewe unasikia vibaya wewe. Mimi nimesema
Niwekelee kitu sijasema.
Sasa semeni vile mlikuwa mnasema.
sijasema kitu, mimi nilikuwa naongelea mahindi zangu.
Hakuna Toite alikuwa anaongea hapo.
Nimewasikia. Sasa sema ukweli.
Akiatika wewe unasikia vitu zako hata wewe sasa. Mimi hakuna kitu nimesema, mimi nimesema mahindi zangu kwa shamba zinakaa vibaya.
Ni sawa, lakini ulikuwa umesema mambo ya nyumba kunyesha.
Ati nyumba inanyesha.
Yes, nyumba inanyesha.
Nyumba ni ya nani?
Ni yangu.
Bas! Bas! Tengeneza nyumba.
Yes.
Mimi sipendi kuingilia mambo za wenyewe.
Yes, tengeneza nyumba. Si ni kwako. Caretaker anafanya kazi nzuri hapo.
Hizi nyumba hata ziko na baridi usiku na mchana kuna joto.
Si ni kweli?
Ati ziko na baridi usiku na mchana ziko na joto. Fanya aje? Sulalange mchana, uamke usiku.
Ukiandika hata wewe sasa unaongea vibaya sasa. Hiyo ni kiburi.
Nyinyi matenants, mnapenda kusumbua caretaker sana. Nataka nikuje niweke hizi nyumba zenyu baridi mchana na usiku niweke joto.
Mimi kwanza kiateka, mimi niko na complaint.
Ya nini?
Huku kwangu Nimeanza kuona kunguni zingine zenye hazisi zangu.
Na useme ni zangu.
Kunguni zinatoka kwa jirani.
We.
Makunguni zingine kubwa kubwa, kunguni healthy. Na huko kwangu mimi hata sipikangi. Si wewe ndio unapika huko kwako, hizo kunguni lazima zikuwe zinatoka kwako.
Na zile mende zilikuja kwangu.
Acha kusema hivyo wewe. Mimi hizo maneno mimi sitaki. Lazima uaddress hiyo issue hata wewe kiateka sasa.
We. Tuangalilie hapo.
Ngoja.
Kama mtu vitu ni zake kae kwake.
Ngoja. Ngoja. Kila mtu akae na kunguni na mende zake. We, hiyo ni kali.
Hiyo ni kali, hiyo ni moto hiyo. Hiyo.
Ni nini hiyo ina smell huku? Na imenisumbua.
Mimi sijui ni nini hiyo. Junior, kuna siku ngapi hujaoga?
Aya, uncle.
Nauliza ulioga lini mwisho?
Kusema ukweli, sijaoga kwa muda. Kumbuka ile school niambie nitafute kitu inaweza kuwa allergic. Nichague kutooga.
Ndio maana tunapata hiyo smell kali hivyo.
Wewe ushaoga tangu hiyo siku?
Mimi naoga kila siku.
Jana ulioga?
Nilioga.
Upate sabuni wapi?
Nini hiyo?
Anauliza sabuni ipata wapi?
Juu mimi wana waficha ficha sabuni ili nisioge.
E dey smoke igbo.
Kwa hivyo wewe ndio unanuka.
God have mercy upon us.
Ango mambo madogo. Oh. Anyway, ango usijali, niko na idea.
Idea gani?
Unaona hiyo jasho yako ukizichota vizuri, alafu ipack, unaweza uza.
Okay.
Uncle JJ perfume.
Jesus.
Okay.
E dey smoke igbo.
Kako na idea. Hiyo inaitwa recycle.
Wewe, Junior, uko na miaka ngapi?
6.
Na kwa nini unapupu kwa kitanda?
Dada nisamehe, sitarudia tena.
Nikusamehe nini? Kwani hivi bwana nusu hiyo na mtoto wa 7 years, unaenda 7 years unapupu kwa kitanda?
Papa, pole, sitarudia tena.
Wewe. Sasa hadi ungekojoa kwa kitanda sasa usisikie mtu anapupu kwa kitanda. Nisikize na usikize vizuri. Hebu niambie reason moja ndio nikusamehe.
Nikwambie ukweli.
Ukweli gani?
Niliota nikiwa kuku.
So kama uliota ukiwa kuku nifanya nini?
Ngoja, hata shida sio hiyo. Shida ni niliota nikiwa kuku nikitega mayai.
Ati?
Alafu asubuhi nikiamka, hiyo mayai yenye nilikuwa natega, kumbe ilikuwa mapupu, nilikuwa na pupu.
Hebu nisikize. Hii iko mara ya mwisho unasikia? Nikiwahi sikia sijui ati umetaka umekuwa kuku. Usijaribu tena kuota ukiwa kuku. Kukosea zaidi unaota ukiwa kuku ya mwanamke. Si ungeona ukiwa jogoo? Nonsense. Toka hapa, nenda na huko. Unatoka shenzi.
Junior, umemaliza homework? Hapana, lakini yetu ni rahisi.
Ni rahisi aje na tuliambiwa tuandike kuhusu mtu hana pesa. Na mimi sijui mtu hana pesa.
Niko na idea, lakini lazima unilipe kwanza.
Nikulipe Junior, mimi sifanyangi kazi.
Exactly. Wewe ndio huyo mtu mwenye hana pesa. Andika kujihusu.
Junior, Junior, nimekuita mara ngapi?
Mara mbili. Lakini nitakusaidia under one condition.
Condition gani Junior?
Utaniosha vyombo leo.
Okay, sawa, haina shida.
Nice.
Good afternoon, uncle.
Oh. Junior and Amasha.
Yes.
What are you both doing?
Homework.
Oh, you're doing homework?
Yes.
Yes, you should work hard in school. I want you to achieve greatness. Nataka mkuwe mtu mwenye mnatamaniki, mwenye unaniambia unataka kuwa daktari. All of you want you to be great people in this nation, okay? Yes, unafanya homework kuhusu nini?
Kuhusu mtu mwenye hana pesa.
Oh, mtu mwenye hana pesa, that's very simple. Hiyo ni rahisi sana. Sio, si unajua? So, mnaandika nini hapo kwa hiyo kitabu sasa?
Tunaandika kuhusu wewe hunanga pesa.
Junior?
Eh?
Amasha? Unaandika kuhusu mimi juu sina pesa?
Eh? Amasha, naona watu wenye wananga pesa wanapenda kumotivate hivi watu.
Nonsense.
Uncle wa achievers. Nataka tu achieve na walishinda ku achieve.
Junior, ukweli huuma, unaweza dhani yeye ni tajiri.
Junior, nikifungua macho nisiwapate hapa.
God have mercy upon us.
Daddy, daddy, daddy. Ule mtu ananichuna masikio.
Mbona?
Mimi hata sijui.
Wewe kijana, mbona unanichunia mtoto masikio wewe?
Hebu uliza kijana wako kenye amefanya.
Yule umemfanyia nini?
Mimi hata sijamfanyia kitu.
Huyo kijana ameniibia simu.
Mimi hata sijakuibia.
Wewe kijana, toka hapa.
Hakuna mambo ya kutulia hapa bana. Kijana wetu ameibiwa simu.
Ndio kijana wewe. Simu iko wapi?
Junior umeibia simu.
Je, hebu wakilisha bana.
Angalia hiyo simu tuone.
Kwanza hebu
Simu ndio hii, simu ndio hii.
Mtoto bana.
Hakuna mtetea. Mtetea mwizi.
Wewe.
Hakuna mambo ya pole.
Unaua.
Ngoja, ngoja. Ngoja, huyu anatetea mwizi.
Poleni, poleni, poleni. Bro.
Hakuna usisukume.
Kijana mwizi. Wewe,
Haka kachoma leo haka.
Ndio huyu. Ndio huyu mwenye amechukua simu yetu.
Ah,
Tunamaliza.
Choma hii.
Junior.
Wewe acha kutetea mtoto, ni mwizi wewe.
Na vile nakuaminia unaweza nenda huko nje uibie wenzako simu.
Hapana, tu alikuwa tunachukua.
Unachukua simu za wenyewe.
Hapana.
Waku, tulieni, poleni sana.
Lakini mtoto ni kama amezoea.
Lakini chunga mtoto wako atakuja kuuliwa huku nje.
Poleni sana. Lazima nifundishe adabu. Junior kuja hapa.
Mtoto uleavyo ndivyo akuavyo.
Poleni sana. Junior kuja hapa lazima.
Kuzaa watoto waache kuzaa wezi. Kuzaa watoto waache kuzaa wezi.
Jibu vizuri huyo.
Jesus.
Okay. They smoke Igbo.
God have mercy upon us.
Naenda kazini. Na unajua maisha yamekuwa magumu sana. Na mambo yamebadilika sana.
Najua.
So unapokuja na marafiki zako hapa nyumbani, tafadhali uchunge sana sana mambo ya chakula, sawa?
Niwape chakula.
Niwape chakula. Wapate chakula aje? Hiyo chakula ndo naambia uchunge. Wakikuja hapa nyumbani, mkule story, chakula taenda kukula kwao. Sawa?
Hiyo tu.
Naona umenielewa, sio?
Kama juzi nilikuwa nimewekelea maji ya chai. Marafiki zangu walipokuja nikaenda kuoga nayo.
Good. Good.
Sasa unaenda wapi?
Sinaenda kazini.
Tulisema unatafuta kazi.
Nishapata kazi, sasa naenda kuifanya.
Ulikuwa unaenda kuitafuta kazi ama kuifanya kazi?
Nilikuwa nimeenda kutafuta kazi, nikaipata, sasa naenda kuifanya.
Unielewi?
Wewe ndo unielewi.
Nadhani mtu akishapata kenye alikuwa anatafuta anatulia. Ama nini watazamaji?
Mnanielewa ama enda nielewi?
Acha niachane na wewe. Jue bado ni mchanga.
Mimi mchanga tena? Ndio maana nasema unielewi.
Okay.
Jesus.
Okay.
They smoke Igbo.
I guess hao ni wale wageni wako ulikuwa umeniambia.
Okay. Acha niende.
B.
Karibuni, karibuni. Welcome. This is our house. This is our home.
Thank you.
Baba Masha.
Jambo.
Hello.
This is my friend.
Yes.
This is Mama Junior. This boy is called Junior.
Okay.
Oh, they have come to visit us. Okay, welcome.
Okay, welcome.
Thank you, thank you.
Okay, welcome. This is now the place we are living.
Yeah.
Okay. You are welcome.
Nice.
You are very much welcome.
Thank you.
Junior.
Yes.
Now, Mama Junior and Junior, now you can feel at home.
Thank you very much.
Yeah, welcome.
Asante.
Ati umesema ni feel at home.
Yeah, feel at home.
Wewe, enda niletea soda na kamkate hivi. Sijui nini umeketisha hapo. Suende.
Nataka soda?
Tulia. Na mkate.
Sawa.
Na wewe mzee, sijui ni nini umeketisha hapo. Niko njaa, enda niletee kitu ya kukula.
Junior.
Ma'am, si wamesema ni feel at home, sio mimi. Sasa makosa ni ya nani? Si yangu.
Akiwa tukifika kwa nyumba wewe. Wewe.
Harakisha.
Sawa.
Asante sana. Thank you, thank you.
Junior.
Thank you.
Karibu.
Asante.
Kwa nini hii soda inaonja kama ina sukari? Mnanipatia soda dufia.
Junior. Hey, aki pole sana mama Masha. Sijui nini mbaya na mtoto leo. Hakuangi hivi. Ni kama hajaelewa hiyo word ya feel at home. Aki.
Sawa, naelewa kawaida ya watoto. Naelewa.
Excuse me.
Junior, hebu chukua juice yako enda ukacheze nje.
Mami nataka kukaa hapa.
Junior, nimesema uchukue wewe ukacheze nje.
Mimi nataka kukaa hapa.
Okay, daddy. Enda uchukue juice yako ucheze nje alafu tukienda home nitakubuyia kitu poa, sawa?
Sawa. Na next time ujue maana ya kufeel at home.
Sawa baba. Okay. Mama Junior, mtu anaweza kakuaibisha. Hivi ndio mnamlea? Sana kupatia headache kukaa na yeye.
Aki hakuangi hivi, hata sijui.
Pole, lakini atabadilika tu. Lakini ujue mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Son, can you do me a favor?
Yes, Daddy.
Call me a taxi at noon, okay?
Okay, Daddy.
Thank you so much. Let me sleep a bit. I'm so tired, okay?
Okay.
All right.
Taxi. Taxi.
Sorry to hear.
What? Taxi.
Taxi.
No, you said I call you taxi. At noon.
Wait, you're calling me taxi?
But you said I call you taxi.
Huh. Stupid boy. I meant you call me a taxi at noon. Don't call me taxi. What time is it? I'm getting
I'm sorry, Papa.
Junior, nataka nikuambie kitu.
Yeah?
Mtu akikuja kuniulizia hapa sema si yuko sawa?
Eh.
Niko ndani. Mtu akikuja kuuliza useme si yuko sawa?
Eh.
Sawa sawa.
Junior, mambo.
Eh? Poa.
Wapi anko?
Hayuko?
Ya yuko.
Eh.
Si alikuwa ameniambia ako.
Hayuko.
Uko sure hayuko?
Eh. Si nimekwambia hayuko.
Si ameniambia sahi sahi ako kwa nyumba.
Si mimi ndo najua. Kwani ni anko yako ama ni anko yangu?
Junior ni nini? Mbona unaambia mgeni si yuko?
Anko saba mtu akikuja namwambia huyuko.
Junior, vitu zingine ni ya kutumia akili. Vitu mzuri kama hiyo ni ya kusema si yuko na niko. Niko. Wewe, hii tabia yako.
Ai, kitu mzuri, kwani kuna kitu mbaya? Ai, anko ananichanganya.
Nakuuliza, Toto, aniko yako ako wapi?
Eh. Eh, wewe ni mtu mzuri ama kitu mbaya?
Nakuuliza, aniko yako ako wapi? Mimi ni kitu mzuri. Kwa nini unione mimi mzuri? Na tena sikuwa nimekuja hapa kunini? Ujue kama mimi ni mzuri.
Ako huko kwa nyumba. Anko, kuna mgeni hapa.
Yes. Mgeni.
Eh.
Kuja hapa, kuja, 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 kuja. Deni yangu iko wapi? Deni yangu iko wapi?
Ndakupatia.
Nipatie deni yangu.
Ongea pole pole.
Tulikuwa tumesema leo.
Ongea pole pole. Niko na ongea pole pole.
Kama ungekuwa unajua uko na mgeni, ungelipa deni yangu.
Deni yako nitakupatia ndugu yangu. Nitakupatia ni ile saizi sijapata.
Mimi si ndugu yako, mimi ni nilikukopesha pesa yangu iko wapi?
Nitakupatia saizi sina, sijapewa pesa.
Na si ulete pesa yangu, mimi nataka pesa.
Nitakupea, sina sahi.
Pesa.
Fanya hivi. Kesho nitakutumia kesho. Kesho ndo naenda kupata pesa.
Ati?
Babe, what's going on?
Nitalipwa. Huyu nilikuwa ni rafiki yangu, huyu.
Si rafiki, pesa yangu. Deni. Deni.
Huyu unaona huyu ni rafiki yangu, tunafanya kazi na yeye pamoja.
Babe,
Wapi?
mbona nasikia akisema deni?
Oh, deni ni ile nilimsaidia
Ni deni.
ndugu yangu, nitakupatia pesa yako, nilikuwa na deni yake.
Babe,
Deni ni kawaida. Kwani deni ni kitu mbaya?
yaani ulitumia pesa yote na mimi, sasa uko na deni.
Kwani nilifanya makosa?
Eh?
Nilifanya makosa.
Si ungelipa deni kwanza?
Sasa ndugu yangu, ona unaharibu maneno.
Unakuja kufurahisha. Unakuja kufurahisha mrembo badala unilipe deni yangu.
Unaharibu maneno. Sasa si ungengoje kidogo.
Umekula pesa ngapi wewe na wewe?
Ona unaenda, usiende.
Wewe enda hivi nilipe deni yangu. Wewe nilipe deni yangu.
Ndugu yangu, ndakupatia pesa yako. Sasa una vitu unafanya.
Aje.
Mbona una ndakupea kesho pesa yako.
Tuma, tuma.
Ndakupatia kesho.
Tuma, mimi nataka saa hizi.
Ndakupea kesho, nipe namba yako ndakutumia.
Hata namba yangu hauna, saa hizi hauna. Ukikopa ulikopa na nini?
Ndakupea pesa yako kesho. Kuja kesho. Ndakupatia pesa yako.
Okay.
Ndakupea pesa yako kesho tafadhali.
Kesho nikuje nikute hakuna. Huyo ndiye nitabeba.
Ndakupea kesho pesa yako. Sawa, sawa ndugu yangu, nimekuelewa.
Nimekuambia hivyo, acha nikuje kesho nikute hakuna.
Sawa, sawa. Kesho.
Sasa nimekuacha ni ama utoe kiatu.
Hapana, kesho, kesho. Nilikuambia aje Junior? Hmm? Mbona umesema niko na si uko? Mbona umemwambia niko? Sasa unaona shida unaleta. Hmm? Wewe cheka tu, utalala njaa leo. Mbona unaleta shida hapa?
Anko, unanichanganya. Ulisema kitu mzuri kikuja, nasema.
Sasa wewe ukiona hiyo ni kitu mzuri. Hiyo ni kitu mzuri. Hmm? Huwezi tumia akili yako. Ah.
Anko, ulipe deni, mimi sitaki kubebwa.
God have mercy upon us.
Ah, Junior.
Eh?
Umenishtua, umetoka wapi?
Anko, niko na swali.
Swali gani? Swali gani?
Kwa nini ukikosana na mtu anakuanga na kichwa kubwa?
We, nani unatusi hivyo?
Ni sifa tu. Ni kama venye naweza sema hii mlango ni ya black.
Hai, lakini wewe Junior wewe.
Wewe Junior, pesa yangu.
Wewe ni nani?
Unajifanya umenisahau baada ya kukukopesha pesa, si ndio?
Nakuuliza wewe ni nani?
Si nilikukopesha pesa wewe? Sitaki maneno mingi.
Ni pesa gani unanidai?
Nilikupea 50 ya kununua nayo chapati.
Oh, nilikwambia nitakulipa.
Jioni kama anko yako amerudi.
Si jioni bado wewe.
Jioni bado na wiki mzima imeisha.
Nilikwambia siku.
Hapana.
Nilitaja tarehe.
Hapana.
Nilikwambia mwezi ama mwaka.
Hapana.
Basi ngoja jioni. Next time before ukopeshe mtu umuulize ni jioni gani.
Okay.
Jesus.
Okay.
Ngoja jioni ifike wewe. Ai, hapa kuna kashida bwana. Kuna venye vitu, ai vitu hazipelekani vizuri. Yaani mtu unamaliza college, hakuna kitu inabadilika, hakuna hata.
Anko, tulia, maisha itakuwa sawa.
Eh? Ai, maisha itakuwa sawa wapi? Juu inawaka kila siku, ai. Kila kitu ni normal every day. Kuna kitu inabadilika. Ai. Hai, hapana mbona.
Niko na idea.
Idea? Kuna idea gani?
Anko, siku na wezi.
Wezi ni wengi sana.
Walevi na watu wabaya huko nje wameshinda serikali.
Ni kweli.
Anko, unaona aje ukifungua police station yako?
Okay.
Ona, unawakamata, wakitolewa wanatolewa na pesa. Unaonaje?
Enyewe haki ya nani? Hakuna kitu itaibadilika kwa hii maisha.
Utakufa na umaskini wewe.
Hii maisha itaibadilika.
Ukitaka maisha ibadilike, badilisha akili yako kwanza.
God have mercy upon us.
Ye, sema.
Uko na mapera?
Ah, mapera hakuna.
Oh, sawa.
Sema.
Uko na mapera?
Nikwambia hakuna. Sema.
Uko na mapera?
Nilikuambia sina mapera. Sawa? Kama kichwa yako ni mzuri unasikia. Sawa?
Sawa.
Na ukikuja hapa tena nitakuwekelea nyundo na msumari wewe.
Oh, pole.
Wewe nakusalimia usalimiki kwa nini?
Mwanzania wapi?
Sawa. Unasoma wewe? Unaenda shule?
Eh.
O, shule kila mtu ambaye anaenda shule mwishowe anataka pesa. Na wewe naona kama unatumia mwili yako vibaya sana. Hii mfuko ni ya nini? Hakuna kenye iko hapa ndani. Hapa ungekuwa unaweka, unaenda wapi? Unaenda wapi? We, hapa ungekuwa umeweka sukari nguru unaweka hapa unauza. Si ni pesa hiyo? Hebu fanya hivi. Fanya hivyo. Ah, kumbe unaweza pumua na mpua moja. Hii ni ya nini? Hii. Hii. Hiyo ni ya nini? Hapo ungekuwa unaweka sweet hapa ndani unauza huko shuleni. Si ni pesa hiyo? Si ni pesa? Sasa hii watu wanatafuta pesa kama milionea kama bado uko mdogo, si ndio? Eh? Unanipata? Hata naona. Ah, hata mdomo uko nayo sawa. Hii mdomo ni kubwa wewe kubeba. Ungekuwa unaweka huku chapati mbili tu. Usikae na tamaa. Wewe naona uko mdogo sana. Hapo unaweka chapati mbili tu, 10 10.
Okay.
Si ni pesa hiyo? Nakusauru tu. Sawa? Mimi siku unanijua? Ah, mimi sikujui, ni kusauru tu. Ah, ngoja ngoja. Kumbe hii ni hela. We, tangu mamako akuzaliwa ushaona mgongo yako? Ni pesa hapo unaweza chapa, unaweka billboard hii. Hii. Unatangaza huko shuleni timetable. Huh? Timetable unaweka huko, unaweka billboard zote hii. Si unachapa hela hiyo? Changamuka. Sawa?
Anko, mimi nakujua.
Ah, sikujui. Wewe pia unijui.
Pia mimi niko na advice kwako.
Ah.
Ukitoka hapa enda straight mpaka Mathare.
Okay. Huko inaweza kuwa na pesa. Kumbe yeye pia anaweza shauri mtu hivi. Dogo. Naenda huko.
Muuzaji,
Ah, ni wewe tena? Ah.
nyundo ipo,
Hakuna.
Msumari ipo,
Hakuna.
Mapera zipo.
Wewe toka hapa wewe. Nikwambia nitakugonga.
Heri ungeniambia utanigonga na mayai ama ringos juu naona uko nazo.
We.
Unishike.
Watoto we.
Tupatane kesho same place, same time.
We.
Nakuja na mapera.
Huyu mtoto ni wa nani? Takurarua mbaya sana. Kwale wewe.
Junior. Amasha. Natoka. Mteki sawa? Na hizi vyombo zote mtoe kwa meza. Mnasikia? Na nisisikie mtu amemisbehave hapa. Mnasikia? Nisisikie nini?
Mtu amemisbehave hapa.
Amasha, nimesema nini?
Mtu asimisbehave hapa.
Haya. Acha nisikie mmisbehave. Tuonaneni sawa?
Amasha nitakusema kwa baba.
Please usiniseme.
Nitakusema unakula sukari.
Please.
Nitakusema. Please. Nitakusema. Please. Basi sitakusema.
Hey, Junior, Amasha.
Yes.
Kwa nini mnakaa kama mfanya tabia mbaya? Nani amemisbehave? Naulize nani amemisbehave? Junior?
Amasha.
Amasha amefanya nini?
Alikuwa anakula sukari.
Amasha! Ulikuwa kwa sukari? Si nilisema hakuna kumisbehave? Jua kufanya hivyo hautakula leo sapa. Unasikia? Unasikia? Hautakula sapa. Unasikia? Na nisikie tena nimeingia huku ndani.
Tunasema utanisema. Sasa unataka nidanganyane? Sasa unataka tumakosa tudogo hivi tufanye nikose kuenda heaven.
Okay.
Bado tena kwa shetani julidanganya hautasema. Ni sawa. Daktari wa shetani tukutane huko.
Junior.
Yes.
Kuja.
Yes.
Kuja hapa. Yaani Junior mlikuja mid term na huwezi niletea result. Wapi result?
Ziko kwa nyumba.
Enda ulete. Result za mzazi bwana, si za nyumba.
Okay.
It is smoking.
Junior.
Yes.
Unapata zero.
Makosa sio yangu.
Unapata je zero?
Sio makosa yangu.
Makosa ni ya nani?
Ni ya walimu.
Walimu walifanya nini?
Walileta maswali yenye sijui. Na mimi nikawajibu majibu ni hawajui. Tena kitu kufanya nianguke.
Hebu tingisha kichwa hivi. Unasikia nini?
Kenye unasema.
Okay.
Toka hapa. Toka.
Okay.
It is smoking.
Wewe mtoto huna adabu. Mbona unakuja kunichezea chezea penye niko? Hauna adabu, uko na akili kweli?
Pole.
Pole vitu gani? Unafaa uende uchezee penye watoto wenzako wako.
Pole. Pole.
Tumia akili, unafikiri miaka yangu ni kidogo kama ya watoto wenzako? Miaka yangu ni mzito, toka uende ucheze huko.
A few moments later.
Junior.
Daddy, kuna mtu pale amekutusi wewe ni mjinga.
Nani?
Mtu pale amekutusi wewe ni mjinga.
Akanitusi mimi?
Wewe.
Akasema mimi ni mjinga?
Amesema wewe ni mjinga.
Junior, hebu toa hii toto yako na huko. Mtu anaweza kuja aje niambie mimi ni mjinga na anijui? Toka hapa.
Ni ukweli, amesema wewe ni mjinga.
Uko sure? Uko sure na kenye unasema?
Eh.
Amesema aje?
Amesema wewe ni mjinga na usimfanyia kitu.
Yaani mtu anakaa tu hivi ananitusi na akili yake zote.
Eh.
Twende nionyeshe nani. Hata mkono. Twende.
Okay.
It is smoking.
Junior, nani? Ni huyu.
Eh, ni huyu.
Habari yako?
Nzuri, nzuri.
Junior, simama hapa. Kwa nini unasema mimi ni mjinga? Nakuuliza kwa nini unasema mimi ni mjinga?
Mimi sijakutusi.
Junior. Kuja hapa. Ati amesema aje?
Amesema wewe ni mjinga na huwezi mfanyia.
Si niliwa uliniuma.
Sikiza hapa. Mimi nakuongelesha. Ati mimi ni mjinga?
Pole boss, mimi sijakutusi boss.
Nakujua mimi?
Hapana.
Hebu nisikize vizuri. Mimi si wa rika yako, unasikia?
Sawa.
Na mimi huwezi nipata pale unakuja kusema sina akili. Unasikia?
Sawa sawa boss, nisamee.
Nikiwahi sikia kile nitakufanyia, hutaamini na utoke hapa. Stupid. Toka hapa. Nonsense. Mtu anatusi aje babako? Next time mtu akiwa akinitusi kuja uniambie. Nonsense. Na ukicheza na watu wa rika yako huko ukuje kuniambia mnatusiana hapa, ukuje niambie. Naenda kuchapia pamoja na yeye. Unasikia?
By the way, Junior, niko na swali.
Yes. Uliza.
Ukiweza pewa 5 million, usahau mimi ni anuka yako.
Ehe.
Usahau kabisa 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 kabisa. 5 million, unaweza kubali?
Ha. Oi. Oi.
I'm very stupid.
Oi.
I'm very foolish.
Unajua kwa nini nacheka?
Ah.
Hii ni maajabu. Hey. But wewe ni nani?
Si mimi ni anuka yako?
Anko ya nani?
Isaka.
Okay. Si mimi ni anuka yako?
It is smoking
Sasa sikiza, anko ya mtu ni brother ya mama yake. Sasa wewe ni nani?
I wonder. Eh?
Anyway, hizo pesa mniwekee kwa bank account yangu.
Are you playing?
Okay.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Jesus.
Isaka. Okay. It is smoking.
God have mercy upon us.
Junior,
Eh?
naenda kazi, okay?
Okay.
So ukibaki ubaki salama, okay? Sawa sawa, tutaonana nikirudi jioni. Ni sawa?
Yaani anko unaamka mapema, alafu ukilipa mshahara unakunywa zote pombe na siku moja.
Isaka. Okay. It is smoking.
Enyewe hiki kitoto kina make sense. Iko haja gani niamke mapema, naenda kazi, nachoka, alafu nikilipwa na kunywa pesa zote na siku moja.
Tofauti yako na mtu jobless ni the same.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Jesus.
Isaka. Okay. It is smoking.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems. Na ni mimi nilijiletea.
God have mercy upon us.
Ay. Alex.
Ah.
Ah, vipi ndugu yangu?
Poa sana, poa sana man.
Hey. Ah, mi siko salama.
Kwa nini?
Junior.
Amefanya nini tena?
Junior sijui alilala wapi.
Wewe nakwambianga huyu mtoto mrudishe kwa babake, akae na babake. Utakufa bure.
Sasa babake shida ni moja. Babake ni msafiri. Kazi yake ni kusafirisha mizigo. Anapeleka Uganda, anapeleka Kongo, anapeleka Tanzania. Yaani babake ni msafiri tu, kila wakati yuko kwa barabara.
Presa itakuua kama hujapata wa kwako, nakwambia. Sasa amepotea.
Junior. Sasa Junior sijui amepotelea wapi.
Basi ripoti hayo maneno yake kwa jumba kumi.
Ati namba 7.
Ndio huyu.
Ah, tourist. Vipi?
Uko poa?
Jana nilikuacha uchemshe nyama, ulichemsha?
Ah, nilichemsha na ikaiva.
Hiyo nyama ilikuwa inanuka mbuzi mbuzi, ndio unasema umechemsha?
Kwani nyama ilikuwa ya nini?
Nyama ilikuwa ya mbuzi.
Kwani ulikuwa unataka inuke nini?
Haya, ulilala wapi?
Kwa kina Ben.
Nilikukataza mambo ya kulala kwa wenyewe?
Anko nilisahau.
Okay, sawa, ulisahau. Sasa jua kutonisikiza, leo unakula viboko.
Nilikula huko kwa kina Ben.
Jesus, Jesus, Jesus.
Nakwambia utakula viboko kwa sababu ya kulala kwa wenyewe.
Nilikula kwa kina Ben na nimeshiba.
Ashakula.
Eh, nimeshiba.
Okay. Utakufa na pressure. Hata babake akisafiri huko Uganda.
Okay.
Aende na yeye.
Aha.
Nini wewe? Unashaka nini?
Kwa msichana mrembo hivi unavaa jezi ya Man U na wabiki venye huwa mnashindwa.
Mungu ni nini anaambia? Oi Mungu tukumbuke. Oi Mungu tumelusi hadi watoto wadogo mwenye hata hajamea meno wanatutusi. Mukumbuke koshi wetu Ten Hag, mpe mahagi mingi apate joto hadi tuchide. Mungu mukumbuke defender yetu Maguire, mpe mabawa Maguire mingi ya uboke ndio tuchide. Hadi Onana goalkeeper wetu mukumbuke Mungu. Tuwashe kudharauliwa na watoto wadogo hivi.
Okay.
I think nyinyi watu wa Man U mnavutaga bangi.
Okay. Okay.
They smoke igbo.
Sa mbona huwa anichukulii simu? Ah, ama ako na Karen? God. Wako na Karen, si ndio? Ama wako na Eddie? Ah, mbona saa achukui? Ah.
Si anakupenda pia yeye.
Na what if ako na Eddie?
Si labda ako busy.
Acha nimcall tena.
Hehehehe. Hii ni tattoo. Ati umeandika Samidoh.
Simama Junior.
Hehehehehe. Ona overdo. Alafu umevaa jezi ya Man U. Ndo maana hawezi kushika simu.
Gai, hiki kitoto kinaambia nani? Gai, Samidoh shukua simu. Gai, si ushukue. Sa mbona huwa anichukulii simu? Ah, ama ako na Karen?
God have mercy upon us.
Wako na Karen, si ndio? Ama wako na Eddie? Ah, mbona saa achukui? Ah.
Si anakupenda pia yeye.
Na what if ako na Eddie?
Si labda ako busy.
Acha nimcall tena.
Hehehehe. Hii ni tattoo. Ati umeandika Samidoh.
Simama Junior.
Okay.
Hehehehehe. Ona overdo. Alafu umevaa jezi ya Man U. Ndo maana hawezi kushika simu.
Okay.
Gai, hiki kitoto kinaambia nani?
Okay.
Gai, Samidoh shukua simu. Gai, si ushukue.
God have mercy upon us.
Halo Mushoki, Samidoh, mimi unakosa kuchukulia masimu. Yeah? Ati una perform. Washa gekero, washia gekero ukujie mtoto hapa ije. Unanibeba aje unafikiria mimi ni Eddie? Ateke. Eh, washana nayo, washia gekero hapo ukujie mtoto hapa ije, niko na machuguli. Si tulisema ni wewe unakaa na mtoto. Si ndio unataka kukaa na baba, si ndio? Hebu mwambie.
Mimi nataka kukaa na baba.
Eh, ni wewe Mushoki Samidoh. Kujia mtoto hapa. Hukuji tunakuja huko hizo macho tumesema sitaicha leo.
Anko, kwani shida ni nini?
Hakuna, ni kuboeka tu.
Kubeka ndo inafanya ulambe sukari.
It is none of your business.
Anko, niko na place nataka twende usibweke.
Wapi?
Kwa twende.
Twende.
Eh, twende.
Sawa, twende baba. Hata nilikuwa nimeboeka sana hapa.
Ah, Junior.
Eh?
Aje. Oh, mnaenda wapi?
Uliza huyu.
Mnaenda wapi Junior?
Anko, nimepeleka uyango yangu kwa police station akauliza bei ya bunduki.
Ndio tunaenda wapi?
Eh, ulikuwa umeboeka. An end of mine is the devil's workshop. Twende. Anko, wewe umeboeka, twende nikupeleke.
Wewe? Mimi? Mimi si devil workshop.
Okay.
Ai, kwani mimi ndo imebaki aido?
Okay.
They smoke igbo.
God have mercy upon us.
Uncle, niko na furaha
Yes. Eh, niko na furaha sana bwana.
Na nikuulize. Dunia iko na pembe ngapi?
Dunia iko na pembe? Si nidhani ng'ombe peke yake ndiko na pembe.
Ng'ombe ufikiria kama ng'ombe.
Sijakupata?
Oh, nakuuliza. Kwa nini uko na furaha hivyo?
Niko na furaha kwa sababu nimepata anti wako na anakuja next week.
Oh, that's my uncle. Na ni mrembo?
Ah, ni mrembo kweli kweli. Ona tu. Msichana mali safi. Ona tu.
Hajanipendeza vile. Nadhani tabia iko sawa. Anakaa kama anatafuna miwa.
So, wewe ndiye komando, nija brigadier wa mtaa.
Wewe, ni nini mbaya?
Anjaribu kusema mimi ni ninja, mimi ni
Wewe. Elezea vile ulitoa mtoto wako meno.
Mimi sikumtoa meno. Mimi kwanza nilimkata masikio. Venye alianguka meno ikatoka.
This man. Wewe hiyo sauti.
Wewe, kwa nini ulifanya hivyo?
Ni shetani anko.
Wewe, wacha kuwekelea shetani. Juu mashetani wote Mungu amewafunga na nyororo.
Ati?
Eh, mashetani wote wako korokoroni, wamefungwa, wamefungiwa na Mungu.
Kama shetani yako hell, wewe unafanya nini hapa?
Okay.
Unasikia mtoto wako?
Ah, usi wangu.
Okay.
They smoke igbo.
Mimi sijui nini shida na huyu brother yako.
Wewe. Ni babako anaita brother yangu?
Umu ni unasema babangu.
Shida iko wapi?
Mama alikuwa anaenda kunichapa.
Eh.
Akanirushia sufuria. Alafu tena mimi nikainama. Babangu akagongwa na hiyo sufuria. Mimi nikacheka. Sasa yeye ndio kufanya nichape.
Ay, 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 Junior.
Sasa unacheka?
Jesus.
Nini fani hapo?
I'm very stupid. I'm very foolish.
Kumbe shida sio babangu. Shida iko kwenu.
Okay.
In fact, nimeenda kutafuta watu wengine nianze familia yangu from scratch.
Are you playing?
Zoea hiyo sauti.
The blood of Jesus. Kama unataka kuwa babangu, kuja tuanzishie familia yetu na make sure hauna hasira na wewe ni light skin.
Okay.
Okay.
Time is up. Time up, time up, time up. Pens down. Give me your papers. Pens down, give me your papers. If you had something to write, you should have written before. Time up, time up. What you have written is what you will get. Time up, time up, time up, time up. You have all the time to write what you are writing now. Have you written anything? But it's your future. Thank you. You cannot break.
Mangoto.
Hiyo mara tumemaliza hiyo shughuli sasa. Tupatane huko mtaani.
Wacha nikielewe. Bado nimeenda break.
Nimeenda break pia mimi.
Yaani Prince anatuchukia aje?
Mbona?
Na vile niko naomba Mungu tulete wewe invigilator ule kale kadem tuliona.
Oh, wallahi kalikuwa kameiva.
Alisema anaitwa Masi. Hapo ako kangekuja kutu invigilate.
Aka nikayoni ya nini?
Ungekuwa unapata zote zote.
Na mimi singeandika kitu bana.
Kalikuwa kayoni.
Ule venye uko umejibeba vizuri wewe.
Sasa
Cheki, cheki na hii dhafu, umeona hii dhafu ya namba 29?
Ai.
Wacha mambo ya idhafu hapa wewe.
Umeiona? Acha mchezo, hii dhafu si uona wewe umepata answer gani?
Huyu jamaa anaongelea nini?
Shida ah, nyamazanga manze.
Hesabu saa hiyo imeishia huko kwa daro.
Unajua hujakuna kitu umeandika. Najua hadi biro yako iandiki.
Wase, si nyamaza msee.
Eh, kwanza nyamazia wewe.
Hiyo tu imeisha. Ama mnaonaje wase?
Unakuwa na
Wewe nyamaza.
Hiyo nyamaza, hii tu
kiherehere.
Nyamaza.
imeisha.
Mtaniachisha nyinyi.
Wewe nyamaza. Na hizo dreads zako zimesimama kama masikio yako.
Mtaniachisha. Nitampiga nyoka. Wewe na usiniambie hivyo.
Ah, wewe fanya aje? Hesabu ni yako peke yako.
Usiniambie hivyo. Usiniambie hivyo wewe. Usiniambie hivyo tu. Mnikanishie huko.
Ah, wewe sasa wewe nini unaweza fanya?
Wewe
Huyu Mori anaweza fanya nini?
ngoja kaa hapo. Tungepigana na hesabu hivyo.
Eh, ungefia.
Bana.
Wala.
Tulia, pale.
Ah, huyu jamaa anajiona venye anaweza pigana. Huyu jamaa anajiona venye anaweza pigana.
Simama pale.
Sio na dread si ati unajua vita.
Usiniambie hivyo wallahi.
Tulia.
Tulia, relax.
Just relax and wait for your zero.
Eh, mazee.
Unajua kitu ilimaliza
Ati zero.
Eh, wacha tusikie.
Zero.
Wacha tusikie, ha.
section B.
Aha.
We. Section B.
Aha.
Kanajifanya malaika.
Yani section B yani wacha tulete, yani huwezi tuletea. Unajua tulikuwa mwalimu alisema hapo tumasi itakuja section B.
Walai.
Mkiwa na nani?
Walai.
Mkiwa mlikuwa siku gani?
Ngoja, lakini uzuri ni ati ile namba ile tulikuwa tumepractice na wewe nimepata. Mimi nilipata 62, number 34. Number 32, si nilipata 62.
62. Ilikuwa 60. Ama uliadd wewe na nilikwambia usi hiyo nini usiadd.
Inatumia board basi ilikuwa na plus.
Uliadd tu. Na tulikuwa mimi nilikuwa nimepata 60 lakini hiyo question imesema usiadd tu wewe ukaadd.
Ah, ngoja, ulipata ngapi?
Nipata 02.
Wewe ungefanya exam. Ulipata ngapi?
Mimi nilikuwa na 262.
200 eh?
62.
Hiyo answer ilikuwa 60.
Sikia, hiyo ndio idhafu mnasema mlikuwa mmepigia kacho.
Kwani hamkuona? Ilikuwa ngapi wewe juu unapiga kelele?
Ai, kwanza mimi nilikuwa na siri, mimi nakwambia nilikuwa ninamwibia siri, nilikuwa na tenje manze.
Ulipata ngapi? Wacha maneno
Ulipata ngapi?
Ah, msiniulize.
mingi. Ulipata ngapi?
Ah, wewe mimi hadi sijui.
Huwa unataka kufanya hesabu.
Mimi nilipata 100K.
Wewe sitaki kiherehere nyinyi.
Ulipata?
100K.
Kwenda huko.
Lakini ng'ombe.
Kwenda huko. Toka kwenda huko.
Ah, wewe moshi mzungu unatuuza.
Ng'ombe.
Jibu ilikuwa 62 ama namna wewe chopi wacha chopi ongee.
Ah, masoja mazenge
Wacha tusikie, wacha
Wacha chopi ongee.
nyamazeni.
Chopi.
tusikie, wacha tusikie.
Jibu ilikuwa ngapi? Wewe huwezi anguka hesabu. Sasa ilikuwa ngapi? Ni nini unatuhurumia? Kwani hata hukuona kitu?
Tuambie kuchorero, acha tusikie.
Mimi najua nilipata 60.
Acha amepata yenye nilipata.
Oh, situlie, answer ni 62. Ulipata ngapi?
Nyamaza tusikie. Mimi najua.
0.02.
Ngoja na mimi niliandika 2 million.
Ah, huku na haya.
Wewe ni 2 million.
Ngoja, ngoja.
Lakini this time naona akakianguka mtihani aka.
Lakini kitu ingine as far as umefuata steps za mau ni hivyo.
Hapana.
Ngoja hapana, fanya hivi.
So guys, oh,
Acha tuulize mwalimu. Mwalimu kama mwalimu.
Ah, tushakuja.
Unaona ile kwa mtihani section B.
Okay.
Ile number 1 section B.
Ilikuwa number 1, ilikuwa number 34.
That 34 wewe.
Sawa, hiyo number 34.
Tu juu hukufanya exam.
Unataka nini nayo?
Cha number 34 ilikuwa ngapi?
Hiyo answer jibu ilikuwa.
Ilikuwa ngapi?
Jibu.
Ojibu. Kwani muulize hiyo sana?
Eh, ticha hizo tumeulizana hapa.
Hiyo. Hiyo hapa hivi watu.
Oh.
Anza haikuwa ngumu. Ilikuwa 0.02.
Okay.
Shida iko wapi?
No, mwalimu ulifanya vizuri.
Si mimi ndio na kama marking scheme. Na mtoke hapa mwende lunch, mnapiga kelele sana.
Mimi niko sure si mwalimu atasahisha. Jibu ni 2 million.
Hii mtihani ni ya NEC.
Jibu ni 2 million.
Mwalimu anajua hapo.
Ngoja, ngoja. Ngoja. Uanguke mtihani na umekonda. Wewe in future labda ufanye advert ya njaa.
Nilipata 640.
Hiyo line.
Wewe na wewe. Sasa unacheka. Ati ulipata 2 million.
Ndio, nilipata 2 million.
Tunaona hizo 2 million ulipata. Hautawahi pata pesa kama hizo kwa maisha yako.
Sasa wewe ndio unatoka hapa.
Enda tu choo. Enda manzi.
Kwenda tu wewe.
Kanono, ona naona ukwe nguruwe ama. Mzungu wa moshi.
Eh?
Acha tu nikuongelesha kama rafiki yangu.
Eh?
Tafuta advert ya kiwi mapema ndio best.
Mzee ni noma. Mzee ni noma. Beta yangu sasa.
Au alipata 02.
02.
Ati ulipata?
02.
Uliona wale wase wenye waliiba 94 million. Sasa unaweza kuwa mmoja wao.
Yaani in short unaweza kuwa mwizi.
Lakini jamani jaribu.
Wewe ulipata ngapi?
Nilipata 264.
Ati?
Nilipata 264 bana.
Shida si wewe, shida ni wazazi wako.
Ya sababu kwa paso.
Buda.
Sasa baba yake alikuwa anapata 264.
Hiyo ni kumaanisha venye huyu jamaa anaanguka mtihani.
Baba yake
Also imetoka kwa familia.
Hiyo ni kali.
Buda, relax, relax.
Relax, relax.
Lakini wewe ni mjanja.
Lakini wewe ni mjanja. Hata umejaribu.
Afadhali wewe kuliko advert ya kiwi.
Hadi watu wa kiwi ilikuwa noma.
Na kanono.
I thought ni forehead man.
Na kanono.
Hiyo hata iko.
Kwanza kanono hapa kuna line.
Yangu hata iko yangu iko.
Mimi
Hadi ukienda kwenda bucha
Ngoja, acha nikuulize swali wewe. Unajua umetuchongoa hapa na makelele mingi.
Sana.
Unajua Mike Zuckerberg alikuwa anapata zero kwa exam.
Ni kweli.
Anapata zero kwa exam. Ushida na wapi light skin ameomoka?
Wallahi, ni ukweli sijaiona.
Umeharibikiwa na omena.
Pesa.
Ana wanaga.
Unaona ama light skin hawa? Anafanya kazi za urembo urembo huko.
Bas, beautician.
Wakupaka nails.
Wewe toka hapa. Sasa tulipata right answer.
Na wanauza hata wanauza mayai.
Wewe toka hapo, toka hapa.
Mimi sipendi kuargue na watu wenye hawana future.
Wacha
Ah, toka hapa basi. Wewe uko na future enda. Wewe uko na future enda. Haya.
Siku kufunga mimi namaliza naka kitu mimi.
Kajama kadogo Wala enda, enda.
Kama tuzoea. Ishia huko.
Kwenda kabisa.
Nakwambia mimi nitakupinya.
Hata mpige kelele. The fact remains tulianguka exam.
Sasa sikia sasa toka hata huko.
Hata wewe mfuate, wewe ni msaliti toka. Wewe enda. Kwenda kabisa.
Watatu masaa.
Wacha niwaambie. Wacha niwaambie. Unaona? Hawa jamaa wana future.
Hawa wawili hawa.
Mimi ndio kusema darasa.
Education
Hata unaona wewe jamaa, si ulikuwa na marasi. Ulikuwa na marasi.
Education is not the key, manze.
Ulikuwa na marasi.
Ndio hiyo.
Remain hapo.
Education is not
Funga mpaka.
Ushaisikia mtu mwenye amepass KCSE amekuwa president?
Hata ni noma. By that anaenda wanakuwa hoka.
Unaona sisi wenye tuna fail.
Wanaenda wanakuwa hoka. Nimepatana na
Ngoja, tusikie, sisi wenye tuna fail. Sisi Sisi ndio tuko na bright future, ndio utapata tunaendesha maprado huko.
tuko na future.
Lakini tunasoma.
Alafu unajua nilipatana na nini? Nilipatana na jamaa kwa hoka anauza ni ananigongea gongea kwa dirisha. Nilikuwa tunaenda home. Niambia ninunulie, mimi niko na
Uncle, kwa nini tukitembea nayo kwa barabara alafu tena upatane na msichana unaniambianga niende mbele?
Yes. Unajua sababu nakwambia uende mbele ni kwa sababu maneno tuna discuss na huyu msichana hufai kuwa unasikia.
Hii mambo ya watu wakubwa.
Na nikuulize. Unawezanga aje kusimamisha msichana kwa barabara na anasimama?
The blood of Jesus. Kwa nini?
Hakuna.
Junior. Najua uko na sababu. Hebu niambie ni kwa nini unauliza hii, unasema hivyo?
Kusema tu kweli, kama ningekuwa msichana, singeacha kuangalia mara mbili.
Okay. Junior.
Hauna pesa. Wewe na pesa ni kama maadui. Number 2.
Okay.
Wewe ni school dropout. Hauogopi kumwacha venye uliacha shule. Number 3. Wewe ni mkonde. Hata success haiwezi kutrust.
Hai, single, single, single.
Junior.
This man. Why are you sauti?
Mimi hata sionangi kama wewe ni anko yangu.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Ando wale.
Eh?
Ando wale, huyu jamaa ameunga.
Gani?
Ameunga, huyu ni mtu wa gym.
Yaani anajimasu.
Ako na muscles.
Okay.
Yaani ukiona kifua yake utatoroka.
Okay. Sasa mimi nitampataje ule yule demu yangu ule? Wewe usi worry, don't worry. Uko na military. Tulia, tulia. Tulia nikuonyeshe. Sawa?
Kuna nguo tena tuendi.
Ah, nimesema umesema yuna vijimasu. Eh?
Eh.
Ah, we tulia tu. Yule jamaa aende alafu tutamwendea, sawa?
Ah.
Tulia. Akiondoka uniambie, sawa?
Sawa.
Yes.
A few moments later.
Amka. Amka. Amka ndo wale.
Junior.
Eh?
Yaani kale kajitoto ndio uliniambia kamtoka gym.
Anko, sikumaanisha mtu wa kuinua chuma. Huyu ni mtu wa gym wa kuosha gym.
Okay. Yaani ukanifanya nilale au masaa yote hapa.
Ni uoga yako ndio imefanya ukalala hiyo saa yote hapa.